Oh, part 9. Damu ya Yesu ni nini? Ikiwa ni part 9. Leo tunataka tuongelee kipengele ambacho kinasema ni wapi Yesu alitoa damu yake. Haya ndio mambo tunaenda kuongelea. Number 1, ni wapi Yesu alitoa damu yake? Number 2, Yesu alifanya nini na damu yake? So maana hakutoa tu, alifanya nini na hiyo damu? Ni wapi Yesu alitoa damu yake? Is like a question. Alafu swali la pili, Yesu alifanya nini na damu yake? Nafikiria ile ndio sasa hapo pazuri kabisa, tumefika pazuri sana. Kujua ni wapi Yesu alitoa damu yake na Yesu alifanya nini na damu yake. Maana maandiko yanasema aliingia patakatifu pasipofanywa kwa mikono kwa damu yake. So alipelekaje patakatifu pa patakatifu? Palikuwa ni wapi? Leo tutaona palikuwa ni wapi. So tujue ni wapi Yesu alienda akatoa damu yake. Na alitoa hiyo damu, alifanya nini na hiyo damu baada ya kuwa ametoa? Haleluya. So baada ya kuwa tumeona ni nini hasa kinamaanishwa kwa maneno damu ya Yesu. Nafikiria tangu tumeanza part 1, tumeona ni nini hasa kinamaanishwa kwa maneno na damu ya Yesu. So basi ni vizuri tuendelee mbele katika ufahamu huo huo kujifunza ni wapi Yesu alitoa damu yake ama alifanya nini na damu yake. Haleluya. So tunaendelea na ufahamu huo huo, maana tuliona damu ya Yesu ni nini. So wakati tunaendelea, ni muhimu pia usisahau kuwa damu ya Yesu ni lugha ya picha ama kielelezo cha uhai. Nafikiri ni mambo tuliyasema hivyo kwamba tusisahau kuwa damu ya Yesu ni lugha ya picha ama kielelezo cha uhai. Damu ya Yesu ni lugha ya picha. Hilo neno lenye limeandikwa kwenye Biblia yako kwamba damu ya Yesu ni lugha ya picha ama kielelezo cha uhai, stroke uzima, stroke maisha ya Yesu ya ufufuo. Narudia, usisahau kuwa damu ya Yesu ni lugha ya picha ama kielelezo cha uhai, uzima au maisha ya Yesu ya ufufuo. Maisha ya Yesu ya ufufuo yanaitwa damu ya Yesu. Uhai wake unaitwa damu ya Yesu. Uzima wake unaitwa damu ya Yesu. Na roho wake anaitwa damu ya Yesu. So neno lililotumika kumwongelea roho anayekaa ndani ya mwamini katika ufufuo wa Yesu. Yaani damu ya Yesu pia ni damu, neno damu ya Yesu pia ni neno ambalo limetumika kumwongelea roho anayekaa ndani ya mwamini katika ufufuo wa Yesu. Neno damu ya Yesu ni neno linalotumika kumwongelea roho anayekaa ndani ya waamini katika ufufuo wa Yesu. Sasa usipojifunza mambo kama haya, kusema tu kweli, wewe unaweza kubaki kumwaga damu na kusafisha na kufanya mambo hayo yote, lakini ukijifunza vizuri kweli unafurahia. Nashukuru pia maana kwenye nilikuwa Jumapili walikuwa wanafundisha ubatizo wa maji mengi na asubuhi, na mmoja wakati mhubiri alimaliza, mwenye alikuja kuchukua kipaza sauti akakomendi akasema, kweli tunafundishwa vizuri sana. Watu wengine wanapelekwa tu kwa maji, lakini sisi tunafundishwa kabla hatujapelekwa kwa maji mengi. Na mimi nasema pia kweli hapa tunafundishwa vizuri sana. Haleluya. Tunajua kwamba wokovu si kwa jitihada zetu, bali wokovu ni kwa njia ya neema. Haleluya. Ni yaani kupitia neema kwa imani. Haleluya. So si kwa jitihada, si kwa matendo, bali ni kwa kuamini kazi timilifu ya nani? Ya Yesu Kristo. Haleluya. Na tusonge mbele.
So tuanze na kile mwandishi wa Waebrania anasema. Tuanze na kile ambacho mwandishi wa Waebrania anasema. Hebrews chapter 9 23 mpaka 24. Nitasoma Hebrews 9 23 mpaka 24. Tuone mwandishi wa kitabu cha Waebrania anasema nini. Basi unaweza fungua Biblia yako pia kama uko na Biblia. Naona Biblia zimejaa hapa na watu hawana Biblia ati. Biblia zimejaa. Hebu 1 2 3 5. Ni Biblia 5. Wewe si niambia unaweza kosa moja. Biblia zote 5. Mpaka na zenye ziko kwa simu. Hebrews chapter 9 23 tutasoma mpaka 24. Tufungue kwa haraka kidogo maana muda tayari umeshaenda. Saa 6 na 23. Muda umeenda mbio. Anasema basi ilikuwa sharti nakala za mambo yaliyo mbinguni zisafishwe kwa hizo, lakini mambo ya mbinguni yenyewe yasafishwe kwa dhabihu zilizo bora kuliko hizo. Sasa unasikia anasema basi ilikuwa sharti nakala za mambo yaliyo mbinguni zisafishwe kwa hizo, lakini mambo ya mbinguni yenyewe. So kuna nakala na kuna mambo ya mbinguni yenyewe yasafishwe kwa dhabihu zilizo bora kuliko hizo.
Yenyewe.
Kuna anasema kwamba kuna mambo ya mbinguni yenyewe yasafishwe kwa dhabihu zilizo bora kuliko hizo. So kuna anazungumzia vitu viwili hapa, dhabihu ya Agano la Kale na dhabihu ambayo ni Agano Jipya. So 24 anasema kwa sababu Kristo hakuingia katika patakatifu palipofanyika kwa mikono. So Kristo hakuingia patakatifu palipofanyika na Agano la Kale waliingia patakatifu palipofanywa wapi?
Kwa mikono. Kwa mikono.
Kwa mikono, ama patakatifu pa patakatifu palipofanywa kwa mikono. Lakini yeye Kristo hakuingia mahali akina Haruni waliingia, yeye hakuingia pale. Anasema kwa sababu Kristo hakuingia katika patakatifu palipofanyika kwa mikono, anasema ndio mfano wa patakatifu halisi. So patakatifu anasema acha niseme patakatifu palipofanyika kwa mikono ni mfano. Yaani pale patakatifu amba nitatumia lugha gani? Patakatifu
Pale patakatifu palipokuwa pamejengwa na mikono ya watu,
palipokuwa pamejengwa kwa mikono
mfano.
ulikuwa ni mfano wa patakatifu halisi.
Halisi.
Haleluya. So tunaona si ni lile hekalu la Musa alijenga, lile hema la kukutania, lile hema. So hilo hema hapo patakatifu palikuwa ni mfano pa patakatifu halisi. So hicho kilikuwa ni kivuli cha mambo mema ambaye yalikuwa yatakuweko. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu Kristo hakuingia katika patakatifu palipofanyika kwa mikono, ndio mfano wa patakatifu halisi. Bali aliingia mbinguni hasa. Kristo aliingia wapi? Mbinguni hasa. So tutajua Kristo aliingia mbinguni. Maana aliingia mbinguni. Anasema aliingia mbinguni aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu. Kristo aliingia wapi? Yeye hakwenda patakatifu palipofanywa kwa mikono. Bali aliingia wapi?
Mbinguni penyewe.
Mbinguni penyewe. Aonekane usoni pa nani?
Mungu.
Pa Mungu kwa ajili yetu.
Yetu.
So Yesu kuingia mbinguni ilikuwa ni kwa ajili yetu.
Yetu.
Haleluya. Aha. Tusingatie katika andiko hapo juu mwandishi anataja mambo kadhaa. Andika haya mambo. Tumesoma Waebrania wapi? 9:23 na 24. Haya ndio mambo tunaenda kuona kwenye hizi verses mbili. Jambo la kwanza, tumeona neno nakala. Tumeona neno nakala za mambo yaliyo mbinguni. Andika hilo. Nakala za mambo yaliyo mbinguni. Nakala ni copy. Anazungumzia copy. Nakala ni neno, ndio copy. Yaani ni copy, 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 si kitu halisi. Nakala za mambo yaliyo mbinguni. Number 2, mambo ya mbinguni yenyewe. Tumeona neno mambo ya mbinguni yenyewe. Mambo ya mbinguni yenyewe. Alafu number 3, patakatifu palipofanywa kwa mikono.
Kwa hayo tu hizo verses mbili tumeona neno patakatifu palipofanywa kwa mikono. Patakatifu palipofanywa kwa mikono. Number 4, patakatifu halisi. So kuna patakatifu palipofanywa kwa mikono na kuna patakatifu halisi. Patakatifu halisi. Alafu tumeona neno la tano, mbinguni hasa. Mbinguni hasa ama hasa ni HASA, hasa. Mbinguni hasa. Mbinguni hasa. Number 6, dhabihu bora kuliko hizo. Kuna neno dhabihu bora kuliko hizo. So kwenye hizi verses mbili tumeona nakala ambayo ndiyo kopi za mambo yaliyo mbinguni. Alafu kuna mambo ya mbinguni yenyewe. Namba 3, patakatifu palipofanywa kwa mikono. Namba 4, patakatifu halisi. Namba 5, mbinguni hasa. Namba 6, dhabihu bora kuliko hizo. Tumeona mambo 6. Mwandishi anafundisha kwamba ilikuwa sharti dhabihu za mbuzi na mafahari kusafisha nakala za mambo yaliyo mbinguni. Nakala ni kopi, si kitu chenyewe, si kitu halisi. Mwandishi anafundisha kwamba ilikuwa sharti dhabihu za mbuzi na mafahari kusafisha nakala za mambo yaliyo mbinguni. Kopi hiyo ilikuwa ni kopi, ilikuwa ni lugha ya picha. Mambo yaliyokuwa kwenye hekalu ilikuwa ni lugha ya picha, ama ilikuwa ni kivuli cha kitu chenyewe halisi. So dhabihu ya mbuzi na mafahali kusafisha nakala za mambo yaliyo mbinguni, yaani mambo ambayo sio halisi, lakini yale mambo ya mbinguni yenyewe. Yani nasema hivi, nakala ni mambo ambayo sio halisi. Anaposema nakala za mambo ya mbinguni ni mambo ambayo sio halisi, yaani unatumia vitu vinavyoonekana akaelezea vitu visivyoonekana. So mwandishi anafundisha kwamba ilikuwa sharti dhabihu za mbuzi na mafahari kusafisha nakala za mambo yaliyo mbinguni, yaani mambo ambayo siyo halisi, mambo ambayo siyo halisi. Lakini yale mambo ya mbinguni yenyewe, so kuna mambo ya mbinguni yenyewe, kuna kitu chenyewe halisi. So anasema lakini yale mambo ya mbinguni yenyewe yasafishwe kwa dhabihu zilizo bora kuliko hizo. Mambo ya mbinguni yenyewe, mambo ya mbinguni yenyewe yasafishwe kwa dhabihu zilizo bora. Kuna dhabihu zilizo bora kuliko hizo. Hizo gani? Za mbuzi na mafahali na ndama na kondoo na kadhalika. Hizo wanyama wale waliokuwa wanatolewa. So dhabihu ya hapa anaposema dhabihu iliyo bora, anazungumzia dhabihu ya Kristo. Haleluya. Anazungumzia dhabihu ya Kristo anaposema lakini yale mambo ya mbinguni yenyewe yasafishwe kwa dhabihu zilizo bora kuliko hizo, anazungumzia dhabihu ya Kristo, ndio dhabihu iliyo bora. Haleluya, ndio dhabihu iliyo bora. Ikiwa mwandishi anasema Yesu aliingia mbinguni hasa kwa lengo la kupatakasa kwa dhabihu iliyo bora zaidi, hii ina maana hapo ambapo mwandishi amepaita mbinguni hapakuwa safi. Haleluya. Narudia, kuwa makini tafadhali. Sema hivi, sema hivi. Ikiwa mwandishi anasema hivi, Yesu aliingia mbinguni hasa kwa lengo la kupatakasa kwa dhabihu iliyo bora zaidi. Narudia. Ikiwa mwandishi anasema Yesu aliingia mbinguni hasa kwa lengo la kupatakasa, aliingia mbinguni kwa lengo la kupatakasa kwa dhabihu iliyo bora zaidi. Hii ina maana hapo ambapo mwandishi amepaita mbinguni Hapakuwa safi. Kulingana tu na kwenye tumesoma Hebrews chapter 9:9. Ikiwa mwandishi anasema Yesu aliingia mbinguni hasa kwa lengo la kupatakasa kwa dhabihu iliyo bora zaidi, hii ina maana hapo ambapo mwandishi amepaita mbinguni hapakuwa nini? Safi. So tutakubaliana sisi zote kwamba hapa ambapo mwandishi anapaita mbinguni penye Yesu aliingia ili apatakase kwa dhabihu iliyo bora zaidi, tutakubaliana kwamba hapakuwa nini? Pasafi. Haleluya. Narudia, mbinguni penye mwandishi anazungumzia kwenye muktadha hapa, ana maana kwamba hapo mbinguni penye Yesu aliingia ili apatakase kwa dhabihu iliyo bora zaidi hapakuwa nini? Safi. So palikuwa pachafu. Haleluya. Uwe makini by the way, kama kuna somo unafaa uteke sikio vizuri, is today, leo na Jumapili ijayo. Hivi vipengele viwili vya mwisho hivi vina maana kubwa kwako. Haleluya. Nyuma umeona damu ya Yesu ni nini? So hapa tunataka kujua Yesu aliingia wapi hapo kwenye panaitwa patakatifu, ama hapo mbinguni ni wapi? Hapo mbinguni ni wapi? Next Sunday ndio tutakuwa tunajua. Nafikiri leo tumeona tangu tumeanza tumeona damu ya Yesu ni nini. So maana kama aliingia patakatifu pasipofanywa kwa mikono, ina maana kwamba hakuingia hapo. Ni mahali ambapo huwezi ukaingia na damu ya kimiminika ile iliyotoka kwenye mwili wake, ile ya liquid, hauwezi ukaingia nayo katika ulimwengu wa roho. Haleluya, haleluya. So nitarudia hili jambo la mwisho kama mwenye ataandika vizuri, kwamba ikiwa mwandishi anasema Yesu aliingia mbinguni hasa kwa lengo la kupatakasa kwa dhabihu iliyo bora zaidi, hii ina maana hapo ambapo mwandishi amepaita mbinguni hapakuwa safi. Ni muhimu kukumbuka kuwa neno mbinguni, ni muhimu kukumbuka kuwa neno mbinguni originally heavenly, yani mbinguni heavenly, heavenly, heavenly. Neno mbinguni originally heavenly katika maandiko ya Agano Jipya la Biblia. Ni muhimu kukumbuka kuwa neno mbinguni originally heavenly, heavenly katika maandiko ya Agano Jipya la Biblia limetumika si kama nomino. Limetumika si kama nomino. Nafikiri Joshua alizungumza kwamba nomino Sunday kabla niende nyumbani. Nomino bali kifumishi. Narudia. Ni muhimu kukumbuka kuwa neno mbinguni originally heavenly, Biblia heavenly katika maandiko ya Agano Jipya la Biblia limetumika si kama nomino. Nomino ni Nomino, nomino, bali kifumishi. Kifumishi ni Kivumishi. Yani ni neno lenye kutofautisha. Kifumishi manake ni neno lenye kutofautisha, kuongelea kile ambacho si cha dunia hii. Anapozungumzia neno mbinguni, heavenly, ni nini? Ni neno lenye kutofautisha. Mwandishi anaposema mambo ya mbinguni, neno mbinguni ni neno kwenye muktadha ama kwenye kile mwandishi alikuwa anamaanisha ni neno lenye kutofautisha, kuongelea kile ambacho si cha dunia hii. Ona, nataka tuwe makini by the way kwa ile fundisho, maana itakuwa vizuri wakati tutamaliza Sunday uwe na uwezo na wewe upitie masomo haya yote kwenye notes zako. Kama ukuelewa utadownload audio ama udownload from YouTube usikize na kusikiza, ili na wewe upate kuwafundisha wengine. Haleluya, haleluya.
Amen.
Upate kuwafundisha.
Wengine, pate kuwafundisha wengine, pate kuwafundisha wengine. So ndio nasema uwe makini. Hapa nimesema mwandishi ametumia neno mbinguni. Hapa neno hili limetumika kama kifumishi, linatofautisha kwamba hiki kitu si cha kidunia ama si cha duniani. Tuko pamoja? Na kuna kwenye Biblia neno mbinguni linaonyesha yani ni huku juu, ni kama huku mawinguni huku. So kuna mpaka uangalie mbinguni hapa alikuwa na maana ya mbingu kitu kinachoonekana, ama mbinguni kitu kisichoonekana. So inategemea jinsi ambavyo neno lile limetumika na mwandishi pale. So hapa zungumzii mbinguni kama huku juu kunakoonekana. Hapana. Kwa pamoja. So ni neno lenye kutofautisha kuongelea kile ambacho si cha dunia hii au si cha kimwili. Si kitu cha dunia hii au si cha kimwili. So anaposema mbinguni manake kuna kitu ambacho si cha kimwili. So dhabihu za Agano la Kale zilitakasa kitu cha kimwili. Dhabihu bora zaidi ambayo ni ya Kristo, Kristo aliitoa, ilisafisha kitu ambacho si cha kimwili. Naweza tukasema hivi. Kwa lugha nyingine anazungumzia cha rohoni. Anaposema mbinguni anazungumzia kitu cha rohoni. Kitu cha rohoni. Kitu cha rohoni maanake kisichoonekana katika macho ya damu na nyama. Mfano, Biblia inaposema Baba yetu aliye mbinguni. Mfano, Biblia inapozungumzia Baba yetu aliye mbinguni, iko katika kuongelea Baba ambaye si wa dunia hii bali ni wa rohoni. Yesu alipokuwa anawaambia haya, salini hivi, Baba yetu aliye juu mbinguni. So alikuwa anatofautisha mbinguni pale. Yesu alikuwa anatofautisha kwamba kunaye Baba ambaye si wa dunia hii. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So si baba wa dunia hii bali ni wa rohoni. Kuna baba wa rohoni asiyeonekana katika macho ya damu na nyama. Haleluya. So hao baba wengine ni baba wa mwili wa duniani. Kama unaita Joshua baba, jua ni baba wapi? Wa duniani. Haleluya. Lakini kuna baba asiyeonekana, baba wa rohoni. Haleluya. Anaitwa baba wa roho zetu. So inatofautisha na baba wa dunia hii. So anaposema baba yetu wa mbinguni, manake anatofautisha kati ya baba wa mwili na baba wa rohoni. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo kuna patakatifu pa mikono ambapo Musa alipafanya pakiwa ni mfano wa patakatifu hasa pa jinsi ya rohoni. Kwa hivyo kuna patakatifu pa mikono ambapo Musa alipafanya pakiwa ni mfano wa patakatifu hasa pa jinsi ya rohoni. Ona wakati unaandika notes, mfano Sister Milly, nataka useme hivi, kesho nataka useme neno refu kidogo. Mfano, kesho tutaenda Kangemi na kusunguka na hatimaye kurudi. Sasa mfano, wakati umesema kesho tutaenda Kangemi kusunguka hatimaye kurudi, nikitaka kuandika neno ile nafaa nilisikie kwanza. Tuko pamoja? Nikilisikia linakuwa wapi? Naliandika. Lakini ukiandika notes wakati ameanza kesho tutaenda, wewe umeanza kuandika kesho Alafu ujue kitambo akili yako imekwama kwa kesho kwanza, yaani imetaka kesho tu. So zingine nasema kesho, ujue tutaenda Kangemi. Wewe kila ulisikia na ukashika kwanza, unataka uandike umalize ni kesho. Sasa ujue inakuwa kazi ngumu. Inabidi umalize kesho, alafu tena itabidi tena usikize upya. Tutaenda. Alafu tena usikize upya. Lakini ukisikiza ukaishika inakuwa rahisi kuandika. Mfano, ona shuleni tukiwa shule ndio unaanza kuandika notes. Ukianzia huku chini unaandikanga kesho, kwanza unaandika ni K. K. So na copy za mwalimu. Acha tuseme hivyo. Mwalimu ameandika kesho tutaenda Kangemi. So unaanza K U ni E E. So unaandika kila letter kia, sini inakuanga hivyo. So unafanya hivi. Unapoendelea unaanza kuandika, unasoma kesho. Kesho tutaenda Kangemi, Kangemi. Haya, unapoendelea zaidi utaanza kesho tutaenda Kangemi. Kesho tutaenda Kangemi. Si kama unapata. Sasa mtu ambaye anaanza, hebu sikia kama ni kitu ambacho mwalimu anaandika kesho tutaenda Kangemi, alafu anawapatia chini ya dakika, yani kwa dakika moja amepeana dakika moja muwe mmeandika. So inakubidi huwa umesoma haraka na maana anafuta haraka. Kuna wakati tulikuwa tunafanyishwa dictation. Wonderful. Wonderful. Ati unaanza kuandika W O, ameshafuta. Na hiyo mtakula mikuachu kweli kweli. Maana alikuandikia, maana anataka kujua wepesi wa watu kushika maneno na kuandika kama wameiweka kwenye akili zao. Sasa tukifanya hivyo utaona, for example, tunapozungumza unashika hilo neno alafu unaanza kuliandika. Tuko pamoja. Lakini ukishika moja alafu usikilize nyingine, inabidi tutarudia karibu mara tatu mara nne. Haleluya. Nafikiria wale ambao huwa mnachukua notes kwa wale mtu ambao unajifunza kwake, maybe ni fundisho ume download. Yeye huwa anarudia hivi. Huwa arudii, si ni kweli? Arudii kwa wingi. Kila anafanya nini? Ya anaendanga na kwenda. Anaenda na kwenda. So wewe itakubidi sharp sharp sharp, ama kama unasikiza una pause. Iko hivyo? Una pause kwanza uandike, na kama ukuelewa vizuri inabidi tena ukasongeshe nyuma kidogo usikize alikuwa anasemaje. Unaelewa? Wale mnaelewa kile nasema. Sasa chukulia wewe kama hiyo inakusumbua. Chenye amesema alisema nini? Ni boss, acha nirudisha kidogo hapa. Nisikie aanze vizuri. Sasa kama unafanya hivyo na wale walikuwa hapo walitengenezaje notes? Si ni kweli? Inamaanisha walikuwa wana mwenye alitengeneza na wali kunaendaje? Naona kila mtu ananipimia shamba penye nafaa nifike. Naona kila mtu anapima shamba, ananiambia utafika hapa. Utafika hapa. Utafika. Kuna mtu akulala vizuri. Matthew ndio anajua alikuwa kwenye mkesha Friday na Friday na tena akalala hapo.
Wednesday, Friday na akalala.
Unaona?
Hata Wednesday alikuwa mkesha.
Unaona sasa. So kama hukukuwa kama yeye, ufai usinipimie shamba penye nafaa nifike. Wewe umeshaanza kunipa muda, pastor, utafika hapa leo. Usiende sana. Fika hapa. Kuna wakati mwingine mambo yanaeleweka kwa ajili ya uchovu wa mwili, lakini tu kama ulilala tu usingizi vizuri, basi unaweza ukashinda usingizi. Ukashinda usingizi. Hakuna anga roho ya usingizi atutukemee. Ni wewe kufanya nini? Kushinda usingizi. So unaweza ukasimama hata unaandika notes tu kama umesimama. Maana hatuko hapa mpaka jioni, tuko hapa kwa muda mfupi sana tuwe tumemaliza. Haleluya. So tumesema kwamba kwa hivyo kuna patakatifu pa mikono ambapo Musa Alipafanya pakiwa ni mfano wa patakatifu hasa pa jinsi ya rohoni. Kwa hivyo kuna patakatifu pa mikono ambapo Musa alipafanya pakiwa ni mfano wa patakatifu hasa pa jinsi ya rohoni. Ndipo mwandishi ameelezea kwa kutumia neno mbinguni hasa. Mbinguni hasa. Narudia. Kwa hivyo kuna patakatifu pa mikono ambapo Musa alipafanya pakiwa ni mfano wa patakatifu hasa. Kuna mahali panaitwa patakatifu hasa. Hapo ni patakatifu pa jinsi ya rohoni. Mwandishi ameelezea kwa kutumia neno mbinguni hasa. Anaposema mbinguni hasa anazungumzia patakatifu ambapo hapakufanywa kwa mikono. Mbinguni hasa. So ni mahali ni patakatifu ambapo hapo hapajafanywa kwa mikono. Haleluya. So tumeona kwamba kwa hivyo hapo mbinguni palipaswa kutakaswa. Hapo mbinguni palipaswa kutakaswa. Penye mwandishi anazungumzia patakatifu, yani amezungumzia mbinguni hasa, mbinguni hasa, mbinguni hasa. Ameelezea mbinguni hasa ni patakatifu. Hapo mbinguni hasa ni patakatifu ambapo hapakufanywa kwa mikono. Hapo mbinguni palipaswa kutakaswa. Hapo mbinguni, hapo patakatifu penye hapakufanywa kwa mikono palihitaji kufanya nini? Kutakaswa. Kutakaswa tuliona ndio hilo neno kuoshwa, bado kuoshwa, kusafishwa. So palikuwa pachafu, palihitaji kutakaswa. So mawazo ya haraka ya wengi kuhusu mbinguni ni ya ujumla tu yenye kutania tu kuwa mbinguni ni mahala fulani kama sayari nyingine. Aha. Nimesema hivi, kwa hivyo hapo mbinguni palipaswa kutakaswa. So mawazo ya haraka ya wengi kuhusu neno mbinguni. Mawazo ya haraka ya wengi kuhusu neno mbinguni ni ya ujumla, ni ya ujumla yenye kutania kuwa mbinguni ni mahali fulani kama sayari nyingine ambako Mungu anaishi. Yaani wakati maandiko yanazungumzia neno mbinguni, mawazo ya haraka ya watu wengi, mawazo ya haraka ya wengi kuhusu mbinguni ni ya ujumla yenye kutania kuwa mbinguni ni mahala fulani kama sayari nyingine ambako Mungu anaishi. Kuna watu ukiwauliza, wakisikia mbinguni wanaona ni mahali fulani, ni sayari hapa duniani ama huko juu. Hata huko juu si ni duniani? By the way, si huko juu ni duniani bado. Yaani vile tumefahamu leo. Huko juu bado tu ni huko, maana si tunaona. Acha tuache hii. Maana tunaona, acha tuache hii. So wengi wanadhania mbinguni ni mahala fulani katika hii sayari ambayo Mungu anafanya nini? Anaishi. Na ni mahali safi sana na takatifu. Si ni kweli? Si maasa wewe umesikia watu wanasema mbinguni ni mahala pazuri, wewe siingia mbinguni ukiwa na uchafu, wewe siingia mbinguni ukiwa sijui na nini na nini. Wanaona ni mbinguni ni mahala fulani pasafi kabisa. Ni mahala safi sana na takatifu. Ni muhimu kuelewa maneno ya Biblia katika muktadha wake. Ni muhimu kuelewa maneno ya Biblia katika muktadha wake, context. Anazungumzia nini? Sasa tuangalie neno kutakaswa kwenye Waibrania 9:23. Nifungue. Tuangalie neno kutakaswa ambalo linapatikana kitabu cha Waibrania 9:23. Anasema basi ilikuwa sharti nakala za mambo yaliyo mbinguni yasafishwe kwa hizo, lakini mambo ya mbinguni yenyewe yasafishwe kwa dhabihu zilizo bora kuliko hizo. Kusafishwa ndio hilo neno kutakaswa. Haleluya. Ndio neno kutakaswa.
Neno hili kutakaswa limetafsiriwa kwa neno la Kigiriki katariso. Nafikiria ni mambo tulipitia mambo ya kutakaswa kule tulisema neno katariso, so si mpya kwako. Neno katariso nafikiria limeanza kuwa na uzoefu kwenye akili zako. Neno hili linamaanisha kusafisha au kufuta. Kusafisha au kufuta. So kutakaswa ama kusafisha anakozungumzia, anazungumzia kusafisha au kufuta. Neno kutakaswa ni kusafisha au kufuta. Yaani unafuta kabisa hicho kitu kinakuwa hakipo tena. Kwa hivyo hii haikuwa ikimaanisha jengo mbinguni kama lile la kimwili. Hivyo hii haikuwa inamaanisha, yaani kwa hivyo hii haikuwa inamaanisha jengo mbinguni kama lile la kimwili. Anaposema basi ilikuwa sharti nakala za mambo yaliyo mbinguni, neno mbinguni yasafishwe kwa hizo, lakini mambo ya mbinguni yenyewe, mambo ya mbinguni yenyewe, mbinguni yenyewe huko kulikuwa ni kuchafu, kulikuwa kusafishwa na dhabihu zilizo bora zaidi. So huko ndio kunafaa Kristo alikuwa akutakase. Mbinguni kwenyewe huko ndio Kristo alikuwa akutakase. Ndio nikasema uwe makini, tutaleo tuone mbinguni Yesu aliingia wapi mbinguni kupatakasa hapo penye palikuwa pachafu. Haleluya. So neno hili linaonyesha kusafisha au kufuta. Kwa hivyo hii haikuwa inamaanisha jengo mbinguni kama lile la kimwili, yaani la miti na mawe kama lililojengwa na Musa. Hii haikuwa ikimaanisha jengo mbinguni, yaani kuna jengo mahali huko mbinguni, huko juu mfano, ama kwenye sahari fulani. Haikuwa inamaanisha jengo mbinguni kama lile la kimwili, yaani la miti na mawe kama lililojengwa na Musa. Kwa hivyo alielezea kwamba Yesu wakati wa ufufuo wake hakuingia mahala patakatifu palipofanywa kwa mikono. Kwa hivyo alielezea kwamba Yesu wakati wa ufufuo wake hakuingia mahala patakatifu palipofanywa kwa mikono, badala yake mbinguni kuonekana mbele za Mungu kwa ajili yetu. Kwa hivyo alielezea kwamba Yesu wakati wa ufufuo wake hakuingia mahala patakatifu palipofanywa kwa mikono, badala yake mbinguni kuonekana mbele za Mungu kwa ajili yetu. Yesu hakuingia patakatifu palipofanywa kwa mikono, hapana. Aliingia mbinguni kuonekana mbele za Mungu kwa ajili yetu. So yeye kuenda mbinguni ama kuingia mbinguni ilikuwa ni kwa ajili yetu. Yesu kuingia mbinguni ilikuwa ni kwa ajili yetu. Hii inafundisha kwamba Yesu hakuingia mahala, aliingia kuhani mkuu wa Agano la Kale. Hii inatufundisha kwamba Yesu hakuingia mahali, aliingia kuhani mkuu wa Agano la Kale. Yaani kuhani mkuu wa Agano la Kale, mfano Haruni. Yesu hakuingia mahala Haruni aliingia. Yesu hakuingia mahala aliingia kuhani mkuu wa Agano la Kale, bali mbinguni penyewe. Bali mbinguni penyewe. Yesu hakuingia mahala Haruni aliingia, bali aliingia mbinguni penyewe ambapo hapakuwa safi. Yesu hakuingia mahala aliingia kuhani mkuu wa Agano la Kale, bali mbinguni penyewe ambapo hapakuwa safi. Yesu aliingia mbinguni penyewe ambapo hapakuwa safi, na palihitaji dhabihu iliyo bora kuliko ya mbuzi na mafahali. Na palihitaji dhabihu iliyo bora kuliko ya mbuzi na mafahali.
So penye Yesu aliingia hapakuhitaji dhabihu ya mbuzi na mafahali, bali alihitaji dhabihu iliyo bora zaidi. So tumesema Yesu hakuingia mahala, aliingia kuhani mkuu wa Agano la Kale, bali mbinguni penyewe ambapo hapakuwa safi. Yesu aliingia mbinguni penyewe ambapo hapakuwa safi, na palihitaji hapo mbinguni penyewe palihitaji dhabihu iliyo bora kuliko ya mbuzi na mafahali. Amen. Kumbuka kwamba mwandishi pia anasema juu ya Yesu kutakasa dhabihu zetu katika sura ya kwanza. Ni kutakasa dhambi zetu, sorry. Kumbuka kwamba mwandishi pia anasema juu ya Yesu kutakasa dhambi zetu katika sura ya kwanza. Kwenye sura ya kwanza ya kitabu cha Waebrania, mwandishi anazungumzia Yesu kutakasa dhambi zetu. Uwe makini sana. Tunataka kujua ni maana Yesu aliingia mbinguni ili apatakase, palikuwa pachafu. Na huyu huyu mwandishi kwenye muktadha wake anazungumzia huyo huyo Yesu kwamba alitakasa dhambi zetu. Haleluya. Wewe unajua dhambi zinakaa wapi? So Hebrews 1:3, kitabu cha Waebrania 1:3. Kitabu cha Waebrania 1:3. Tufungue kwa haraka kidogo. Kitabu cha Waebrania 1:3, tufungue kwa haraka kidogo. Anasema yeye kwa kuwa ni mung'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi. Yesu alifanya nini?
Utakaso.
Alisafisha nini? Dhambi. Alifuta nini?
Dhambi.
Dhambi. Utakaso wa dhambi. Ona, baada ya kuwa Yesu amefanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Watu wakisikia juu wanafikiria ni wapi?
Mbinguni.
Ni huko juu. Nataka ili uelewe vizuri. Amezungumza liko wazi kabisa. Anasema akisha kufanya utakaso wa nini?
Wa dhambi.
Akisha kufanya, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu.
Juu.
Haleluya. Ona kwamba jambo la kwanza ambalo Yesu alifanya ni kufuta dhambi zetu. Tulisema neno kutakaswa lina maana ya kufuta pia. Haleluya. Ni kusafisha ama kufuta. So kama alisafisha, ina maana ndio hilo hilo neno alifuta. Jambo la kwanza ambalo Yesu alilifanya ni kufuta dhambi zetu na kisha kuketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Narudia. Jambo la kwanza ambalo Yesu alilifanya ni kufuta ama kusafisha dhambi zetu na kisha kuketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. So baada ya Yesu Kristo kusafisha ama kufuta dhambi zetu, akaketi mkono wa kuume. Tutajua mkono wa kuume ni wapi hata kama next Sunday. So ni tokezo la kwanza la kile Yesu alifanya na damu yake. Kitu cha kwanza ambacho damu ya Yesu kufanya ilikuwa ni nini? Kufuta, kusafisha, kuondoa, kuosha, kutakasa dhambi zetu. Kitu ambacho cha kwanza Yesu alifanya na damu yake. Maana tuliuliza swali letu lilikuwa alitoa wapi damu yake na alifanya nini na hiyo damu. So kitu cha kwanza Yesu alifanya na damu yake ni kufuta dhambi zetu. Haleluya. Sema hivi, ni tokezo la kwanza la kile Yesu alifanya na damu yake. Alishughulika na mioyo ya watu na sio vitu. Yaani kitu ambacho Yesu alifanya ilikuwa ni kushughulikia mioyo za watu na sio vitu. Kwenye Agano la Kale walikuwa wanasafisha vyombo, vitu vya hekaluni. Lakini kwenye Agano Jipya tunaona kitu cha kwanza Yesu alifanya ni kushughulikia mioyo ya watu na sio vitu. Ni tokezo kabisa la kwanza la kile Yesu alifanya na damu yake. Alishughulika na mioyo ya watu na sio vitu. So Elewa, tunataka kujua Yesu aliingia patakatifu penye hapa kufanya kwa mikono, ama aliingia mbinguni hasa mahala pasipoonekana rohoni, na aliingia na damu yake. Na tunaona damu ya Yesu kama alishughulikia mioyo. So kitu cha kwanza Yesu aliingia, alishughulikia watu. Haleluya. So mahala pa kwanza Yesu kwenda ni wapi?
Ndani ya watu.
Ndani ya hakuenda mbinguni juu, alienda kwa watu ndani ya watu, ili afanye nini? Apasafishe. Acha tuendelee, tusikimbilie kwanza. Ehe. Alishughulika na mioyo ya watu na sio chumba fulani kinachoitwa patakatifu pa patakatifu kwenye hekalu fulani katika sayari ya ulimwengu wa mahali. Narudia, alishughulika na mioyo ya watu. Yesu alishughulika na mioyo ya watu. Ndio jambo la kwanza hilo, na sio chumba fulani, na sio chumba fulani kinachoitwa, sio chumba fulani kinachoitwa patakatifu pa patakatifu, sio chumba fulani kinachoitwa patakatifu pa patakatifu kwenye hekalu fulani, kwenye hekalu fulani katika sayari ya ulimwengu wa mbali, katika sayari ya ulimwengu wa mbali. Ni kama mfano unasikia watu wanasema kwamba kuna shamba la Edeni lilikuwa Iraki. Unasikia shamba la Edeni lilikuwa Iraq. Shamba la Edeni alikuwa linazungumzia kitu kinachoonekana. Alitumia lugha ya picha kuongelea kitu kisicho, kitu ambacho ni akionekana kwa damu na nyama.
Onekana.
Ya, si kitu cha kawaida. So si alikuwa kwenye mji fulani unaitwa shamba la Edeni, Adamu akakuwa kule anatembea kule. Ilikuwa shamba fulani kabisa limetengwa Kenya. Kukawa na nyoka kwenye hilo shamba la Edeni, mito ikawa inapita ndani ya hilo shamba la Hata anapozungumzia mito, unafaa ujifunze mito, mto Frati, sijui nini na nini, alikuwa na maana gani. Si kwanza tu kupatiana maana ya kwako. So Yesu aliingia, alishughulikia mioyo ya watu na sio chumba fulani kinachoitwa patakatifu patakatifu kwenye hekalu fulani katika sayari ya ulimwengu wa mbali. So usisahau neno hilo kutakasa. Tusisahau nini? Neno kutakasa lina maana ya kusafisha au kufuta. Hilo likae kwenye akili. Neno kutakasa lina maana ya nini? Lina maana ya kusafisha au kufuta. Tuko pamoja? Amen. Aha. Ndio hilo neno kathariso. Lina maana to cleanse and to cleanse au or wipe out. To cleanse or wipe out. Hivyo Yesu alifuta dhambi kabla ya kuketi. Yesu alifuta dhambi kabla ya kuketi. Haleluya. Yesu alifuta dhambi kwanza kabla ya kuketi. Hakuketi alafu akafuta, hapana. Alitangulia na kufuta kwanza dhambi alafu akaketi. Pumziko hili kabisa hii. Aha. Nasikia raha kweli kweli. Mara nyingi maneno kama kuoshwa, mara nyingi maneno kama kuoshwa, kufuta, kusafisha, andika hayo maneno. Mara nyingi maneno kama kuoshwa, kufuta, kusafisha yanaposomwa na Wakristo hupewa mtazamo wa kimiminika kinachosafisha uchafu fulani. Mara nyingi maneno kama kuoshwa, kufuta, kwa speed kidogo, kufuta, kusafisha, yanaposomwa na Wakristo, yanaposomwa na Wakristo hupewa mtazamo wa kimiminika.
Wa kimiminika kinachosafisha. Yanaposomwa na Wakristo hupewa mtazamo wa kimiminika kinachosafisha uchafu fulani, uchafu fulani, kama vile chombo kilichochafuka.